Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Kasu safi. Posuta. Mwakata mwalalauri. Eningo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kasu, nimesimama hapa kuwasalimu. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa wakati nikiomba kura kwa kuchagua wa CCM na diwani. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kasu, niko pamoja na ninyi. Nimesimama hapa kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa, lakini niwapongeze kwa maendeleo makubwa mnayoyafanya. Nimeona wanafunzi wamependeza kweli. Yaani wanafunzi wa hapa hawana tofauti na wanafunzi wa Dar es Salaam. Hongereni sana. Nimeona nyumba nzuri nzuri zinajengwa hapa, napendeza. Hapa siku za nyuma wakati hata moja ya umeme. Leo umeme umeanza kuja, ninajua haujasambaa sehemu zote, lakini huu ni mwanzo mzuri kwamba umeme umekuja na tutausambaza kwenye vijiji vingine vyote vya jirani. Hongereni sana. Ninafahamu watoto wetu wanasoma bure sasa hivi, hawana ada ya shule, na hili ndio lengo la serikali ya awamu ya 5, kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu na wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, na wanapofika chuo kikuu wanapata mikopo. Hilo ndio lengo na tumeshaanza kulitimiza. Lakini nawapongeza wananchi wa kwa uchapakazi kwenu. Wanasema na asiyefanya kazi asile. Ninyi mnafanya kazi, hongereni sana. Ninyi ni wakulima wazuri na wapongeza. Ninafahamu mna changamoto chache. Kuna changamoto ya maji, waziri wa maji yupo na ataishughulikia. Ninajua mna changamoto ya ardhi, kwamba na jeshi la kujenga taifa. Vyote hivi tunavihitaji. Tunahitaji jeshi la wananchi na JKT kwa ajili ya kulinda maeneo ya mipaka yetu na kujenga ujasiriamali katika kufanya kazi. Lakini pia tunahitaji ardhi yenu. Nilipokuwa kwenye kijiji jirani, nimeshasema ardhi ya JKT hapana kuigusa. Lakini kuna ardhi ya Wizara ya Kilimo, walikuwa na heka 5,000 hivi. Nimesema heka 1,000 zitolewe kule kijiji. Lakini niwaombe ndugu zangu, ardhi hata siku moja haitatosha. Tulikuwa milioni 9, leo tuko watu milioni 55 na tunaendelea kuzaa. Nasema uongo? Kwa hiyo katika miaka 10 inayokuja inawezekana tukawa watu milioni 100. Kwa hiyo hata siku moja ardhi haitatosha, kwa sababu ardhi haikui, sisi tunaongezeka. Mifugo tulikuwa na ng'ombe milioni 8 tulipokuwa tunapata uhuru mwaka 61. Leo tuna ng'ombe milioni 32.5. Bado hujazungumza mbuzi, kondoo na kadhalika. Kwa hiyo hata siku moja ardhi haitatosha. Kinachotakiwa ni kupanga matumizi bora ya ardhi, na hicho ndicho tunachokifanya ndani ya serikali. Na katika hili mmesikia hivi karibuni kwamba tulikuwa na ardhi ambayo ilikuwa imevamiwa mpaka kwenye hifadhi za wanyama, mpaka kwenye national park. Tumeamua kuzipunguza zaidi ya vijiji 920 ambavyo vilikuwa ndani ya hifadhi. Tumeamua tuipunguze ukubwa wa hifadhi kwa ajili ya kuachia wale wanakijiji. Sasa niwaombe ndugu zangu wanakijiji, na ninyi msiwe na tamaa kila mahali unapoiona ardhi. Sasa hivi ni lazima tuitumie ardhi vizuri. Katika kijiji chenu pale cha chini nimeambiwa ardhi yote imejaa. Niliposimama nikaangalia nikakuta kuna Mavipara ambayo hayajalimwa mengi tu. Sasa mambo ya kujikatia mashamba makubwa halafu unakuwa na ardhi yako, siku hizi ni vigumu. Tunaendelea kuzaa, tuzitumie vizuri ardhi tulizonazo. Jeshi la Wananchi tunawahitaji kwa ajili ya usalama wetu. Hapa mngekuwa mnavamiwa tu kila siku. Ukiuza mahindi yako unavamiwa. Hawa nao. Lakini pia mnapokuwa nao jirani wanapata mishahara. Ukifungua hata kaduka watanunua. Ukiwa na binti yako mzuri utapata ng'ombe. Nasema uongo? Nasema uongo jamani? Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Leo hapa mna barabara ya lami. Siku za nyuma hapakuwa na barabara ya lami hapa. Muitumie barabara hii pia kwa ajili ya kujijengea uchumi wenu. Hii barabara magari baadaye yatakuwa yanatoka Kampala yanakwenda Zambia, yanapita hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, muitumie hii ardhi kwa kupanda pia matunda, kwa kupanda mazao ya vyakula, na muwe mnayauza. Miaka ya nyuma kwa Mfipa kwenda kuuza mahindi barabarani ilikuwa ni aibu. Tubadilike ili tupate pesa zaidi, na ndio maana bei ya mahindi imepanda. Ninaambiwa hapa kwa kilo ni shilingi 700, si ndio? 600, 700, 650. Zamani hata 50,000 ulikuwa hupati. Wapo watu walikuwa wanapondwa mahindi kwa sababu wamekosa mahali pa kuyauza. Tuendelee kuitumia ardhi yetu katika, na ndio maana mimi nimefurahi mnaomba ardhi, lakini hiyo iliyobaki yote tuitumie. Nimekubali kuwaongezea heka 1000. Heka 1000 ni nyingi sana. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru wanafunzi wanangu. Someni, msidanganywe. Nawaomba sana wanangu, msome. Haiwezekani serikali walipie ada kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, alafu ukifika njiani unatoka na mimba. Fedha za watu wote wa Tanzania maskini wamewachangia ninyi, uliotolewa na serikali na wananchi wenu na wazazi wenu, ninyi unakwenda kuutumia vibaya. Wanaume mtawakuta tu, tena mtawakimbia. Nataka niwaambie ukweli, muwakatae, muwaogope kabisa. Akikwambia wewe mzuri, mwambie, kamwambie mama yako wewe ndio mzuri. Msiogope kuwapa maneno magumu. Mama yake ni mzuri, ndio maana alimzaa yeye. Mmenielewa ndugu zangu, wadangu? Mkakatae kabisa. Nataka msome, ninyi ndio marais wa kesho. Ninyi ndio mawaziri wakuu, ninyi ndio mawaziri, ndio wakuu wa mikoa. Hapa nina mawaziri na wakuu wa wilaya na nani wametosha. Hebu simameni hapa niwatambulishe. Na mbunge sogea hapo hapo. Huyu Jafo, Waziri Jafo ni waziri wa TAMISEMI Tanzania nzima. Ni kijana mdogo mdogo, ndio waziri. Anayefuata Profesa Mbarawa, waziri wa maji. Anayefuata ndio mkuu wa mkoa wa hapa, tena mzaliwa wa mkoa huyu huyu, anaitwa Wangabo. Anayefuata ndio waziri wa mambo ya ndani. Anayefuata Luhaga Mpina ndio waziri wa mifugo na uvuvi. Anayefuata ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Hasunga. Anayefuata ni naibu waziri wa TAMISEMI, jimbo lake liko hapa Kalambo, Mheshimiwa Kandege. Anayefuata ni mbunge wenu wa hapa. Ndugu zangu, tushikamane, tuitengeneze Tanzania mpya. Lengo la serikali yangu ni kuhakikisha, na kuna DC wenu huyo hapa na viongozi wengine, bila kusahau CCM. Ninaomba tushikamane, tujenge umoja wetu kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania mpya. Nia ya serikali yangu ni kuleta maendeleo kwa kila mmoja. Nataka watu watajirike. Ukipata hela yako jenga. Na mimi hapa nimefurahi, kila mahali panajenga. Na umeme nataka niwahakikishie, hata umeme watapata.
Nawaambia ukweli, najua kuna matatizo ya makandarasi na kuna mchezo mbaya unachezwa chezwa na baadhi ya watendaji wa TANESCO. Watanikoma tu siku moja, wataona. Ndugu zangu, asanteni sana na washukuru, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Watoto someni. Tumekubaliana watoto wangu, mtasoma. Hata kama ni mwalimu wako akikwambia na kupenda penda, mwambie hayo hayo majibu. Nataka niwaambie ukweli, mkakatae kwa sababu takwimu za mkoa huu zinatisha. Mwaka jana watoto 229 walipata mimba. Nilitegemea pawepo na 29 wakiwa wamefungwa zaidi ya miaka 30. Sina uhakika kama yupo mwingine amefungwa. Na hii iwe challenge kwa uongozi wa mkoa na wilaya kushughulikia wale wanaume wenye viherehere wa kuwatafuta wanawake. Wamekushindwa wakubwa wakubwa, unakwenda unang'ang'ania katoto kadogo. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Sote na tulipe kodi tukalijenge taifa, hapa kazi tu, na tuiunge mkono serikali yetu sasa. Taifa hapa kazi tu. Magufuli baba, kanyaga twende. Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kasu safi. Posuta. Mwakata mwalalauri. Eningo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kasu, nimesimama hapa kuwasalimu. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa wakati nikiomba kura kwa kuchagua wa CCM na diwani. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kasu, niko pamoja na ninyi. Nimesimama hapa kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa, lakini niwapongeze kwa maendeleo makubwa mnayoyafanya. Nimeona wanafunzi wamependeza kweli. Yaani wanafunzi wa hapa hawana tofauti na wanafunzi wa Dar es Salaam. Hongereni sana. Nimeona nyumba nzuri nzuri zinajengwa hapa, panapendeza. Hapa siku za nyuma wakati hata moja ya umeme. Leo umeme umeanza kuja, ninajua haujasambaa sehemu zote, lakini huu ni mwanzo mzuri kwamba umeme umekuja na tutausambaza kwenye vijiji vingine vyote vya jirani. Hongereni sana. Ninafahamu watoto wetu wanasoma bure sasa hivi, hawana ada ya shule, na hili ndio lengo la serikali ya awamu ya 5, kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu na wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, na wanapofika chuo kikuu wanapata mikopo. Hilo ndio lengo na tumeshaanza kulitimiza. Lakini nawapongeza wananchi wa kwa uchapakazi kwenu. Wanasema na asiyefanya kazi asile, ninyi mnafanya kazi. Hongereni sana. Ninyi ni wakulima wazuri na wapongeza. Ninafahamu mna changamoto chache. Kuna changamoto ya maji, waziri wa maji yupo na ataishughulikia. Ninajua mna changamoto ya ardhi, kwamba na jeshi la kujenga taifa. Vyote hivi tunavihitaji. Tunahitaji jeshi la wananchi na JKT kwa ajili ya kulinda maeneo ya mipaka yetu na kujenga ujasiriamali katika kufanya kazi. Lakini pia tunahitaji ardhi yenu. Nilipokuwa kwenye kijiji jirani, nimeshasema ardhi ya JKT hapana kuigusa, lakini kuna ardhi ya Wizara ya Kilimo walikuwa na heka 5,000 hivi. Nimesema heka 1,000 zitolewe kule kijiji.
Lakini niwaombe ndugu zangu, ardhi hata siku moja haitatosha. Tulikuwa milioni 9, leo tuko watu milioni 55 na tunaendelea kuzaa. Nasema uongo? Kwa hiyo katika miaka 10 inayokuja inawezekana tukawa watu milioni 100. Kwa hiyo hata siku moja ardhi haitatosha, kwa sababu ardhi haikui, sisi tunaongezeka. Mifugo tulikuwa na ng'ombe milioni 8 tulipokuwa tunapata uhuru mwaka 61. Leo tuna ng'ombe milioni 32.5. Bado hujazungumza mbuzi, kondoo na kadhalika. Kwa hiyo hata siku moja ardhi haitatosha. Kinachotakiwa ni kupanga matumizi bora ya ardhi, na hicho ndicho tunachokifanya ndani ya serikali. Na katika hili mmesikia hivi karibuni kwamba tulikuwa na ardhi ambayo ilikuwa imevamiwa mpaka kwenye hifadhi za wanyama, mpaka kwenye national park. Tumeamua kuzipunguza zaidi ya vijiji 920 ambavyo vilikuwa ndani ya hifadhi, tumeamua tuipunguze ukubwa wa hifadhi kwa ajili ya kuachia wale wanakijiji. Sasa niwaombe ndugu zangu wanakijiji, na ninyi msiwe na tamaa kila mahali unapoiona ardhi. Sasa hivi ni lazima tuitumie ardhi vizuri. Katika kijiji chenu pale cha chini nimeambiwa ardhi yote imejaa. Niliposimama nikaangalia nikakuta kuna mavipara ambayo hayajalimwa mengi tu. Sasa mambo ya kujikatia mashamba makubwa halafu unakuwa na ardhi yako siku hizi ni vigumu. Tunaendelea kuzaa, tuzitumie vizuri ardhi tulizonazo. Jeshi la wananchi tunawahitaji kwa ajili ya usalama wetu. Hapa mngekuwa mnavamiwa tu kila siku. Ukiuza mahindi yako unavamiwa. Hawa nao. Lakini pia mnapokuwa nao jirani wanapata mishahara. Ukifungua hata kaduka watanunua. Ukiwa na binti yako mzuri utapata ng'ombe. Nasema uongo? Nasema uongo jamani? Hayo ndiyo maendeleo tunayoyataka. Leo hapa mna barabara ya lami. Siku za nyuma hapakuwa na barabara ya lami hapa. Muitumie barabara hii pia kwa ajili ya kujijengea uchumi wenu. Hii barabara magari baadaye yatakuwa yanatoka Kampala yanakwenda Zambia, yanapita hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, muitumie hii ardhi kwa kupanda pia matunda, kwa kupanda mazao ya vyakula na muwe mnayauza. Miaka ya nyuma kwa Mfipa kwenda kuuza mahindi barabarani ilikuwa ni aibu. Tubadilike ili tupate pesa zaidi, na ndio maana bei ya mahindi imepanda. Ninaambiwa hapa kwa kilo ni shilingi 700, si ndio? 600, 700, 650. Zamani hata 50,000 ulikuwa hupati. Wapo watu walikuwa wanapondwa mahindi kwa sababu wamekosa mahali pa kuyauza. Tuendelee kuitumia ardhi yetu katika, na ndio maana mimi nimefurahi mnaomba ardhi, lakini hiyo iliyobaki yote tuitumie. Nimekubali kuwaongezea heka 1000. Heka 1000 ni nyingi sana. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru wanafunzi wanangu. Someni, msidanganywe. Nawaomba sana wanangu, msome. Haiwezekani serikali walipie ada kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, alafu ukifika njiani unatoka na mimba. Fedha za watu wote wa Tanzania maskini wamewachangia ninyi, uliotolewa na serikali na wananchi wenu na wazazi wenu, ninyi unakwenda kuutumia vibaya. Wanaume mtawakuta tu, tena mtawakimbia. Nataka niwaambie ukweli, muwakatae, muwaogope kabisa. Akikwambia wewe mzuri, mwambie, kamwambie mama yako wewe ndio mzuri. Msiogope kuwapa maneno magumu. Mama yake ni mzuri, ndio maana alimzaa yeye. Mmenielewa ndugu zangu, wadangu? Mkakatae kabisa. Nataka msome, ninyi ndio marais wa kesho, ninyi ndio mawaziri wakuu, ninyi ndio mawaziri, ndio wakuu wa mikoa. Hapa nina mawaziri na wakuu wa wilaya na nani wametosha. Hebu simameni hapa niwatambulishe. Na mbunge sogea hapo hapo.
Huyu Jafo, Waziri Jafo ni waziri wa TAMISEMI Tanzania nzima, ni kijana mdogo mdogo ndio waziri. Anayefuata Profesa Mbarawa, waziri wa maji. Anayefuata ndio mkuu wa mkoa wa hapa, tena mzaliwa wa mkoa huyu huyu, anaitwa Wangabo. Anayefuata ndio waziri wa mambo ya ndani. Anayefuata Luhaga Mpina ndio waziri wa mifugo na uvuvi. Anayefuata ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Hasunga. Anayefuata ni naibu waziri wa TAMISEMI, jimbo lake liko hapa Kalambo, Mheshimiwa Kandege. Anayefuata ni mbunge wenu wa hapa. Ndugu zangu, tushikamane, tuitengeneze Tanzania mpya. Lengo la serikali yangu ni kuhakikisha, na kuna DC wenu huyo hapa na viongozi wengine, bila kusahau CCM. Ninaomba tushikamane, tujenge umoja wetu kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania mpya. Nia ya serikali yangu ni kuleta maendeleo kwa kila mmoja. Nataka watu watajirike. Ukipata hela yako jenga, na mimi hapa nimefurahi, kila mahali panajenga. Na umeme nataka niwahakikishie, hata umeme watapata. Nawaambia ukweli, najua kuna matatizo ya makandarasi na kuna mchezo mbaya unachezwa chezwa na baadhi ya watendaji wa TANESCO. Watanikoma tu siku moja, wataona. Ndugu zangu, asanteni sana na washukuru, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Watoto someni. Tumekubaliana watoto wangu, mtasoma. Hata kama ni mwalimu wako akikwambia na kupenda penda, mwambie hayo hayo majibu. Nataka niwaambie ukweli, mkakatae kwa sababu takwimu za mkoa huu zinatisha. Mwaka jana watoto 229 walipata mimba. Nilitegemea pawepo na 29 wakiwa wamefungwa zaidi ya miaka 30. Sina uhakika kama yupo mwingine amefungwa. Na hii iwe challenge kwa uongozi wa mkoa na wilaya kushughulikia wale wanaume wenye viherehere wa kuwatafuta wanawake. Wamekushindwa wakubwa wakubwa, unakwenda unang'ang'ania katoto kadogo. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Sote na tulipe kodi tukalijenge taifa hapa.
Subscribe MCL Digital.